Ningependa tu kwamba serikali itambue kwamba mimi ni mmojawapo hao waliobuni jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Jotham Joseph Chagwa, ni mkazi wa Njia Panda Himo, lakini kwa kuzaliwa nazaliwa katika kijiji kinachoitwa Lugulu, kata ya Lugulu, tarafa ya Gonja, wilaya ya Same. Kwa sasa hivi na umri wa karibia miaka 80. Nilizaliwa mwaka 1943 na nilisoma katika shule za msingi mbalimbali, lakini sekondari nilisoma sekondari inayoitwa Tanga School. Na mwaka 1964 wakati nikiwa nasoma kidato cha tatu, ilitokea tangazo kwenye magazeti. Sasa kulikuwa na gazeti linaitwa Ngurumo. Ilitokea kwamba serikali inataka watu watoe jina la nchi mbili ambazo ziliungana ambazo ni Tanganyika na Zanzibar. Na mimi nikajaribu bahati yangu nikaandika Tanzania. Kwa hiyo nikabahatika kuwa mmojawapo wale walioandika jina hilo ambalo likakubalika kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nilipewa zawadi ya shilingi 12 na senti 50 wakati huo nikisoma kidato cha tatu, na nilizitumia vizuri kwa kweli kwa kununua nguo za shule na kadhalika. Ningependa tu kwamba serikali itambue kwamba mimi ni mmojawapo hao waliobuni jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa kiasi cha zawadi iliyotolewa ilikuwa ni shilingi 200, lakini mimi nilipewa shilingi 200, ni shilingi 12 na senti 50 kuonyesha kwamba tulikuwa watu wengi ambao tulibuni hilo jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuligawana hizo hela. Kwa hela nilizoletewa mimi nikakabidhiwa ilikuwa shilingi 12 na senti 50, nazo zilipitia kwa headmaster wangu ambaye alikuwa anaitwa Hornsby. Alikuwa mzungu mmoja ndiye headmaster wa Tanga School, alikuwa anaitwa Hornsby. Kwa hiyo tukaenda benki mimi pamoja na huyo headmaster wangu tukazitoa zile tukakabidhi. Kwa hiyo hela nilizitumia wakati huo. Lakini sasa hivi kulingana na hali ilivyo, kulingana na kiasi cha ninachokipata, kipato ninachokipata sasa hivi ni kidogo sana. Kwa sababu baada ya kumaliza shule nilienda kusomea kazi ya walimu, nikawa mwalimu wa grade A. Baadaye nikaenda kuchukua diploma ya walimu, nikawa mwalimu wa mwenye diploma ya walimu. Baadaye nikawa nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam nikasoma, nikapata shahada ya elimu, yaani degree ya walimu, na nilistaafu mwaka 1999. Kwa hiyo kipato ninachopata kama mstaafu ni kidogo sana kwa kweli. Nilikuwa na matamanio kwamba baada ya kustaafu ningeweza kujenga shule yangu nikajitegemea, lakini kulingana na kipato kidogo ninachopewa kama mstaafu sikuweza kufanya hivyo. Hiyo ni matamanio yangu kwamba serikali kama inaweza ikanikumbuka, ikaniweka katika fungu la wale ambao wamebuni jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nikaweza kupata msaada ule wote ambao wanaweza wakanisaidia nao ili niweze kuendelea na maisha mazuri ya uzeeni.